Know what I'm doing. Unaweza sema ati yo, kwa nini haujashoot na uko, I was capable ya kufanya hivyo. But I have to assess the situation. Angetoa yake, angekoki yake, ndio maana nilikuwa nawaambia mchukueni hiyo bunduki yake. Akikoki yake sasa unajua hiyo ni nini? Hakuna kitu kingine tunabagena hapo. Unaona? Akijaribu kuresist. Sasa mtu kama huyu kulingana vile Apostle alikuwa anaongea. Na wajua anaona before. Amesaidia watu wengi hapa, amenisaidia, amesaidia watu wote.
Mimi nimesaidia watu wengi senior.
Lakini sasa akikwambia kitu, akisema hiyo kitu tufanye hivi, tunafaa tuende taratibu.
Na nilianza kusaidia watu 20, tangu 2012.
Unaona? Tuende taratibu na hiyo maneno. Huyu jamaa nilikwambia vile nilimuona mimi. Sio yeye.
Nilianza kusaidia watu kutoka 2012. 2012 Ulisaka Nairobi.
Na hii mission imefanya nimekuwa karibu na Mungu sana.
Kwa Jenga Imara Daima.
So mimi nikiongea hivyo, my brother, nataka nikwambie kitu.
Nakusikia.
Hapa tukitumia ile nguvu yenye tutatumia sijui na nini, we are going to mess up, na wale jamaa bado wataendelea kuumia pale.
Watakufa.
Unaona?
Watakufa. Mtapoteza watu.
Kusema piga risasi sijui piga, ndio ziko ni mingi sana, naweza mpiga hivyo. Then meaning hatujui ile kitu tunafanya. Na ile huyo jamaa after kuombewa jamaa kuwe sawa, tuonyeshe, utaona hata huyo jamaa anafujwa after amekuwa sawa.
Sasa hapo mumpeleke mahali mnataka kumpeleka.
Mimi sikudanganyi. Ni hizo nini ziko ndani yake.
Mapepo iko ndani yake. Huyu ni mtu aliingizwa kwa Illuminati na wa nini?
Wakati tulikuwa kwa Bible study na Apostle pale, niliweza kujifunza mambo mingi sana.
Mchana. Na asante kwa kunielewa na kunisikiliza.
Si ndio? Niliweza mambo mingi sana. Mimi nilikuwa nimekasirika. Ile siku kwenye tulikuwa tumempata kwa hiyo nyumba. Kama si Apostle alisema msimuue. Nilikuwa nataka mchukue hizo kamera zenu muende nimalizane naye, lakini nikakuja kukumbuka. Sio yeye nilikuwa namtaka, nilikuwa nataka wale majamaa walikuwa innocent. Unaona? Na huyu jamaa, wacha nikwambie kitu moja, na hiyo nasema hapa. Huyu jamaa akitolewa dhabihu ama atolewe nini, he will have to refund it.
Juu uliingia kwa simu yake.
Sasa hii bado hatujui watu wake. The moment atakuwa sawa atarudisha hiyo pesa.
Uliona message yoyote? Atarudisha.
Akikuwa sawa tupate wakina Charles anawekwa ndani, tafute watu wao wafanye nini, kwa sababu simu yake nimezuria, simu yake iko na only two contacts.
Arejeshe watu wake.
Labda ni ya hizo au nini au
Wewe uliona watu kwa hiyo simu yake? Ulipata message yote juu uliweka kwa mashine yenye unawekanga? Uliona?
watu wawili peke yao ni waganga.
Hii ni pepo.
Unajua, wacha niwaambie. I think nyinyi hamjiweki kwa kiatu yangu. Unaona venye nimeteseka. Ingekuwa mnajiweka kwa kiatu yangu mnaweza mkaelewa.
Nakuuliza senior.
Unanielewa?
Sisi hatujateseka hapa.
Mnaweza mkanielewa.
Ngoja, hatujatesekea hapa.
Huyu jamaa katesa baba yako. Sasa bibi yangu mguu ndio hiyo. Sasa sina gari. Huyu mtu nikipatana na yeye nilikuwa na gari. Nilikuwa na mwanamke. Baba yangu hakuwa in trauma. Sasa baba yangu analala kwa mitaro juu ya stress za venye alimfanyia. Akauza shamba yetu. Hata kama ni nini, simuangalie. I am a human being.
Sawa, ukitaka vizuri.
Pia mimi ni mtu ambaye niko na uchungu ndani yangu. Huyu mtu amenitesa. Kwa nini hamuoni uchungu yangu? Mnaona tu mdomo yangu kubwa. Mnasahau ya kwamba mimi ni mtu niko na roho. Niko na akili. Niko na machozi, naweza nikalia. Huyu mtu amefanya niitwe hoba hoba. Amefanya kila fana akiniona ananiita mkora wa online. Ananiita conman. Huyu mtu kwa sababu ya kuomba.
Ndio maana tuko hapa kumaliza hiyo jina.
Kwani hamuoni mimi kama ni mtu? Am I not a person?
Senior.
Kwa sababu naongea nasema the reality ya kwamba mimi naumia ndani ya moyo wangu kuona adui yangu nikimchekesha.
Mazee, mbona mtuelewi mazee? Mbona muelewi?
Kwa nini hamnielewi?
Mbona mnatuweka kwa
Kwa nini unitusi? Kwa nini uniite kichwa kubwa? Kwa nini uniambie niko na mdomo kubwa? Kwa sababu naongea ile uchungu iko ndani yangu. Am I not a person? Am I not a human being? And if not, I think it is better even I end my career. Na niseme sitawahi kuwa YouTuber tena. Inaniuma, I'm a person. Kwetu sina. Babangu sahii analala kwa mitaro juu ya huyu mtu.
Senior.
Gari sina, gari imelala garage, nilikosa pesa juu yake.
Nimekusikia. Wacha kujirudia, wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Wacha nikwambie kitu moja. Kama ni ukweli uko na uchungu, ungekuwa unafurahia huyu jamaa akiwa hapa na sisi tunataka kuwe sawa, ndio shida yako ifanye nini? Ishe.
Iishe, akuonesha wale wengine iishe.
Kama ungekuwa hiyo vile unasema na unataka hautaki kulia tena, unaona?
Kutoka hapo kama unataka kumpeleka jela umpeleke penye unataka kumpeleka.
What we are doing here ndio itafanya ufanye nini? Usahau na ile kitu. Huyu jamaa ndiye atakusaidia kusahau ile kitu, kwa sababu kumfanyia mabaya sahihi. Unaona? Kila kitu iko. Nilikuwa nimeandika document vizuri sana ndio tupate huyu jamaa ikiwa hivyo hivyo. Nikiulizwa ulimpata ako wapi? Unaona? Kwa sababu hata kutoka saa hii anafaa kutibiwa. Unaona? Na mimi ile kitu nataka nikwambie, hata iwe ni nini, pesa ya dhabihu ile huyu jamaa atatolewa ndiye akuwe sawa, he will have to refund it akiwa amekuwa sawa. Hapo hakuna kubagain. Hatuwezi kuwa ati tunaenda pale kila nini pale tunaokota watu pale wale wenye waliingia kwa hizi vitu wakitaka ati sasa tunawasaidia. Kwani sisi ni wa Red Cross? We are not going to do that. Atakuwa na atarudisha hiyo pesa. Hiyo kitu iko. Na sasa kama unasema oh, baba yako analala pale kwa nini? Najua ni mwenye uchungu sana. Umeteseka na nimeteseka na wewe. Si tumekuwa na wewe tukienda kutafuta baba yako. Watu wengi hata hao mafans wameteseka na wewe. So hii kuteseka kwako sio wewe peke yako. Unanielewa? Wacha nikwambie tu ukweli my brother. Yeah, najua. Wacha nikwambie ukweli. Kuteseka kwako ni sisi wote, kwa sababu haujawahi teseka nikiwa si huko. Tunateseka na wewe. Na ndio maana nakwambia mimi nataka hii kuteseka kwako ifanye nini? Sasa hii I'm risking my job. Nafaa kuwa job. But I'm risking that because nataka huyu jamaa akishakuwa sawa, wale watu ambao walinitoa pale nikatoka Kenya nikakuja huku wakuwe sawa. Apostle ndiye alinituliza. Mimi akili yangu hakuna mtu alikuwa anajua.
Nakuuliza senior Dave, kwa nini uliniita huko?
Because I love your work and I love your ministry. Yes.
Na nini ingine?
Ndio uweze kunisaidia kuokoa Ibrahim na vijana wangu wa kazi.
Vijana umepata?
Yes.
Na mbona unisikilize venye nakwambia? Juu mimi umenichokesha hata nasikia kwenda nyumbani. Saa hii nafikiria kwenda nyumbani.
Apostle, I'm sorry.
Sabe kuja unisaidie hapa.
Ni kwa sababu ya machungu. Hata mi napenda watu sana. Sipendi uadui. But ni machungu.
Unajua sio kila kitu inamalizangwa vita yote inamalizangwa na ngumi.
Huyu mtu ameniweka machungu.
Si kila vita unamalizanga na ngumi, na hii ni vita ya maroho.
Ameniweka machungu yenye.
Unanielewa? Kitabu cha Romans, nataka nikusomee kitabu cha Romans vile inasema, ndio nikwambie kitu. Na sisemi hivi nimtetee, na sisemi hivi ati atolewe dhambi.
Okay.
Lakini hivi that is the way, that is the way. Unanielewa? Kama hiyo ndio njia, hiyo ndio njia. Kitu ya pili nataka uelewe huyu kijana. Pili niliwaambia mchana, silikwambia nilikuwa kwa Bible study.
Uliniambia.
Huyu kijana huyu ni wanasiasa wakubwa walimuingiza. Juu waliona huyo mwili wake, na walipatana naye kwa gym. Unanielewa? Wakaona wanaweza tumia huyu kufanya maovu. Uliona mpaka Wachina wanakuja mpaka mahali yako.
Tunasikiaga alikuwa polisi.
Unafikiria huyu ni mtu mdogo? Unaona huyu ni mtu mdogo mpaka Wachina wanakuja mahali yako. Unaona, unaelewa chenye nasema? Na huyu mtu akitolewa hiyo maangano saa hii ni iko hapo kwa mkono yake. Atajielewa. Sasa kulipa, aende akalipia na huko peke yake dhambi zake, deni zake.
Yes, very simple.
Akiliza, akalipe huko peke yake. Ukiwa wewe yuko na yeye. Na mimi anaweza kuwa hata mtu mzuri, uone umhurumie, umpe kazi ya kuwa bodyguard yako. Huyu ni mtu ako na nguvu.
Huyu jamaa akitolewa hiyo kitu iko ndani yake hiyo.
Right?
Hata hutaamini kama ni yeye ama si.
Hautaamini huyu ni mtu mpole sana huyu.
Mimi niliona huyu si mtu wa kupiga, mimi siwezi piga mtu kama huyu.
Na bila mtu mgonjwa aje.
Okay.
Naomba wameniambia pamba njia mzuri kwa sababu hizi zingine hizi anamaliza kuzimaliza.
Okay, well, let me. Unatakaje? Pesa ingine?
Unaona ile 2000 ulinipea, nimekuja na hiyo mboga 200 sasa nimefunga hii. Sasa pamba daktari nimemwelezea.
Sawa.
Hiyo ni maagano inatoka. Unajua deliverance inaendelea kufanyika. Ama hiyo ni deliverance inaendelea kufanyika ndani yake.
So, okay.
Acha nikwambie kitu kimoja.
Kulingana na vile
Kitabu cha nini nasema hivi, eh? Sikia hii. Ndio tumalize. Na simtetei. Nimekwambia kitu cha kwanza mimi simjui. Nilimwona hiyo siku.
Akinipiga na mimi siwezi tetea hata mtu mwenye ananipiga. Nilimuona hiyo siku moja, hiyo sijai muona.
Jana.
Unanielewa eh? Sikia vile inasema. Kitabu cha Romans 12, naomba DCI usome hapo. Verse